And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage.
Julai 9 katika mkutano wa jumuiya ya kujihami ya NATO ambayo inasherehekea miaka 75 tangia kuasisiwa kwake, Rais wa Marekani Joe Biden ameahidi kuwa kwa nguvu zote atailinda Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Biden ametoa ahadi hiyo katika kilele cha mkutano wa NATO akitumia jukwaa hilo la kimataifa kujaribu kuwaonesha marafiki wa ndani na nje kuwa bado anaweza kuendelea kuongoza juhudi za kuitetea Ukraine. Baada tu ya mkutano huo wa kilele, NATO kwa kushirikiana na Marekani wameahidi kutoa ndege za kivita za F-16 kwa Ukraine. Rais Biden ambaye ana miaka 81 amekumbwa na msululu wa siku 12 za maswali juu ya utimamu wake kwa ajili ya kuhudumia ofisi ya urais, kwani baadhi ya wafuasi wake wa chama cha Democrats katika bunge na wafadhili wa kampeni zake wameonyesha kuogopa kwamba atapoteza katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Novemba 5 ya mwaka huu baada ya kufanya vibaya katika mdahalo wa urais aliyofanya na rais wa zamani Donald Trump tarehe 27 ya mwezi Juni mwaka huu. Putin hahitaji kitu chochote kidogo, chochote kidogo kama sio kuihujumu Ukraine yote, alisema Biden katika maneno yake ya kuwakaribisha wanachama wa NATO, akiongeza kuwa Ukraine inaweza na itamsimamisha Putin. Hapo jana Rais Biden alitumia kifaa cha kusomea maandishi cha teleprompter akiongea kwa sauti ya ujasiri na kujiamini, na kwa kiasi kikubwa alijizuia kuonesha kubabaika kama ilivyokuwa wakati wa mdahalo na Trump. NATO kwa sasa ni imara kuliko awali katika historia, alisema Biden. Wanachama wa NATO wana wasiwasi mkubwa, kwani tayari Donald Trump ameshasema kuwa hatomlinda mwanachama wa NATO ikiwa atashambuliwa kijeshi na mwanachama huyo akawa hajatimiza matumizi ya kijeshi kwa kutumia 2% ya pato la taifa GDP kwa ajili ya matumizi ya kijeshi. Pia Trump amekuwa akihoji kiasi ambacho Marekani imekuwa ikituma kwa Ukraine kama msaada katika vita yake na Urusi. Rais Biden alihitimisha hotuba yake kwa kumtunukia katibu mkuu wa NATO anayemaliza muda wake Jens Stoltenberg medali ya uhuru ya rais. Naye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonyesha wasiwasi mkubwa ikiwa katika uchaguzi wa Novemba 5 wa Marekani Trump atashinda, kwani bwana Trump ameonyesha mara kadhaa kutokuwa tayari kuiunga mkono Ukraine ikiwa yeye atafanikiwa kushinda uchaguzi. Sijamfahamu vizuri sana Rais Zelensky, alisema, akiongeza kuwa alishawahi kuwa na kikao naye na kwamba kilikuwa kizuri japo ilikuwa bado Urusi haijaivamia Ukraine wakati Trump akiwa rais. Siwezi kuambia ni nini atakachokifanya, kuwa atakuwa rais wa Marekani sijui, alisema Zelensky. Trump alishawahi kunukuliwa akisema angeruhusu Urusi kufanya chochote kwa nchi mwanachama yoyote wa NATO ambaye hatumii bajeti kubwa kwa ajili ya ulinzi kama sharti la NATO, ambapo 2% ya pato la taifa linatakiwa kutumika kwa masuala ya kijeshi na ulinzi. Hata hivyo, rais wa Ukraine amewataka viongozi na wanasiasa wa Marekani kutosubiri uchaguzi wa Novemba 5 kuisaidia Ukraine. Badala yake, Marekani inatakiwa kuanza sasa kuisaidia Ukraine. Kila mtu anasubiri Novemba, Wamarekani wanasubiri Novemba. Ndani ya Ulaya, Mashariki ya Kati, ukanda wa Pasifiki, ulimwengu wote unaangalia kuelekea Novemba na kusema kweli Putin naye anasubiri Novemba pia, amesema Zelensky, akiongeza kuwa ni muda wa kujitoa kwenye kivuli, kufanya maamuzi imara, kutenda na sio kusubiri mwezi Novemba ama mwezi mwingine. Alipoulizwa utofauti wa Biden na Trump, Zelensky alijibu kwa umakini na kwa tahadhari akisema kuwa Biden na Trump ni watu tofauti sana, lakini wote wanaunga mkono demokrasia na kwamba ndio maana Rais Putin atawachukia wote. Hata hivyo, hivi karibuni Rais Putin alisema Biden ni rais mzuri kwa kuwa ni mwanasiasa wa zamani mwenye uzoefu mkubwa kuliko Trump, lakini taarifa za kiintelijensia zilizofanywa na wachunguzi zimebaini kuwa Rais Putin angependa Trump ashinde uchaguzi Novemba 5. Hii ni Msasa Media, endelea kufuatilia kwa mengi mazuri ikiwamo burudani, michezo na habari zilizothibitishwa na kuhakikiwa kwa umakini mkubwa na hata uchambuzi wa kina na wenye umakini.